Hatimaye michuano mikubwa ngazi ya klabu Afrika imemalizika juzi, kwa maana michuano ya African Football League, kwa kifupi unaweza kaita AFL. Michuano hiyo ambayo uzinduzi wake ulifanyika hapa Dar es Salaam katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Sisi Simba Sports Club tukishiriki kwa kiasi kikubwa kabisa kufanikisha michuano hiyo. Kwanza kutengeneza uwanja ambao ulikuwa na ukarabati mkubwa ili uzinduzi wa michuano hiyo iweze kufanyika, na hatimaye sherehe nzima ya hiyo michuano ilionekana kufana kwenye maeneo yote kuanzia dakika 90 zile, lakini kabla ya mchezo na hata mara baada ya mchezo kila kitu kilikwenda vizuri. Lakini kuna weekend iliyopita michuano hiyo ilifikia tamati pale Afrika Kusini, lakini sisi Simba Sports Club tulipata kitu kikubwa kabisa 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 kabisa. Tulichukua tuzo ya mashabiki bora Afrika, tuzo ambayo mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Salim Abdallah Try Again Muhene alienda kuwakilisha jopo zima la wana Lunyas kwenda kuipokea tuzo hiyo, na kila shabiki wa Simba alionekana kuwa mwenye furaha kwa kiasi kikubwa sana. Lakini pia hii leo nimepita vijiwe mbalimbali vya soka hapa nchini kuzungumza na mashabiki wa Simba wenyewe wanazungumziaje hiyo tuzo na mara baada ya kupokea tuzo hiyo, na wengi wao walikuwepo uwanjani. Kushoto kwangu niko na shabiki mmoja, lakini hapa kulia kwangu ambako wewe ni kushoto kwako niko na shabiki mmoja, lakini hapa kushoto kwangu mimi ambapo wewe ni kulia kwako kuna mashabiki wetu. Tutawasikia kila mmoja hisia zake na atazungumza mara baada ya tuzo hiyo kuweza kupatikana. Mimi Tobias Sebastian kutoka Simba TV. Kaka, mambo vipi?
Safi, niambie brother.
Kama kawaida.
Ah, niko poa, I'm good.
Mimi nakufahamu, lakini sio mbaya watu wakakufahamu ambao wanakuangalia.
Naitwa Dr. Mohamed Hamisi, ni msemaji wa Simba VIPA.
Simba vipi? Simba vipi ziko nyingi kaka.
Simba VIPA ni tawi expensive kabisa, liko pale Magomeni, mtaa wa Idrisa pale, na mimi ndio msemaji wao.
Okay, sawa. Ulipata nafasi ya kuangalia mchezo wa finali juzi pale Afrika Kusini?
Yes, niliangalia mwanzo mwisho kwa sababu napenda mpira na mashindano. Sisi kama Simba ni miongoni mwa timu 8 ambayo tulishiriki na tukatolewa kwa tunasema ni goli la kikanuni. Yes, tumetolewa ni Britain na timu kubwa Giant Africa, lakini mwisho wa siku bahati imekuwa kwa Mamelodi, wamekuwa bora, wameonyesha ubora wao, wameweza kuchukua ubingwa dhidi ya Wydad Casablanca kwa goli 2-0 pale uwanja Loftus nchini South Africa.
Sawa, tuzungumzie ishi kubwa. Ishi kubwa, tumefanikiwa kuweza kuchukua tuzo ya mashabiki bora Afrika. Na nadhani uliliona lile tukio, lakini pia baadaye tukaja kuposti kwenye mitandao yetu ya kijamii, lakini pia mashabiki mbalimbali waliposti kwenye mitandao ya kijamii ikiwemo wewe. Hebu izungumzie kwanza ile tuzo yenyewe na tukio zima la ile tuzo mpaka kuweza kupatikana, kwa sababu ilionekana kufana na kufanya kitu kikubwa siku ya uzinduzi wa michuano hii ambayo ilifanyika pale uwanja wa Benjamin Mkapa.
Kwanza nilikuwa surprised enough baada ya kusikia sauti ya MC ambaye alikuwa akihutubia watu zaidi ya 100,000 kwenye uwanja wa Loftus pale ikisema, na nukuu, the best tournament fun of wasema the best fun tournament of the year of African Football League goes to Simba Sports Club from Tanzania, and this tournament is going to be received by the chairman of the club, Salim Abdallah Try Again Buhene. Kwa hiyo mimi nikasisimuka, yani nikasema wow, what a luck, what a moment. Yani Simba imetajwa kwenye watu 100,000, zaidi ya 100,000, lakini Tanzania pia imetajwa, na sisi mashabiki wa Simba Sports Club tumetajwa pale kwenye ile ardhi ya Madiba, ardhi ya Nelson Mandela, ambayo viongozi wakubwa barani Afrika walikuwepo wa soka, akiwepo Rais Dr. Patrice Motsepe, lakini Gianni Infantino, rais wa FIFA, na wajumbe wengi, marais mbalimbali wa mashirikisho ya soka barani Afrika walikuwepo, lakini viongozi wa serikali, makampuni makubwa duniani yalikuwa yanaangalia ule mchezo wa finali na dunia nzima ilikuwa inaangalia. Simba Sports Club kutajwa, mashabiki wa Simba kutajwa, Tanzania kutajwa pale kwenye ile hadhira ni mileage kubwa sana ambayo tumepata, ni heshima kubwa sana ambako FIFA na CAF wameturecognize, maana yake wametuverify kama mashabiki bora, wametambua mchango wa mashabiki wa Simba, mashabiki ambao tunaacha muda wetu, tunatumia pesa kuisupport Simba yetu, kwenda viwanjani, kujaza viwanja kwenye mashindano ya kimataifa na hasa kwenye ufunguzi wa African Football League hapa tarehe 20 mwezi wa 10 tuliionyesha dunia sisi ni mashabiki wa mpira. Kile ambacho kimetokea haikuwa kwa bahati mbaya. Dunia sasa inatujua mashabiki wa Simba ni watu gani. Maana yake ni historia imekwenda kutengenezwa katika nchi yetu, haijawahi kutokea toka nchi hii imeanza mwaka 1961 kama Tanzania. Na toka soka la mpira wa miguu umechezwa ligi ya kwanza hapa Tanzania mwaka 1965, haijawahi kutokea mashabiki wa nchi hii wa klabu yoyote kupata tuzo iliyoandaliwa na CAF na FIFA.
Hii tuzo ina maana gani?
Hii tuzo ina maana kubwa. Kwanza kuwakumbusha wana Simba majukumu yao, kuwapongeza walichokifanya kwenye misimu hii yote kadhaa, lakini pili kuwaleta karibu wana Simba. Unanielewa?
Tatu, kuwathamini kwa ule mchango ambao wanatoa kwenye vilabu vyao. Yaani unaweza kuwa shabiki wa Simba usifikiri dunia haioni. The world is watching you. Dunia inakutizama. Ndio maana nimekuja hii tuzo ya mashabiki bora. Inawezekana baadaye tukapata tuzo ya mashabiki bora duniani. Kwa hiyo wana Simba ni wakati wa kurudi kuwa kitu kimoja. Ile falsafa neno nguvu moja ndio wakati huu wa kuionyesha, hasa tunakuelekea kwenye CAF Champions League. Unaona vizuri? Tujitokeze kwenye michezo yetu yote, tuhamasishane majumbani, kwenye matawi yetu yote nchi nzima, tuje tuisupport Simba. Ili mwisho wa siku inawezekana pia mashindano yakaisha kafu haya ya klabu bingwa, tukapewa tuzo nyingine ya Afrika ya mashabiki bora wa Afrika. Kwa hiyo binafsi kama mamlaka zimetambua, ina maana kila mtu anatambua kile ambacho tunakifanya. Kwa hiyo ni wakati wa kurudi pamoja kuisupport, hasa tarehe 25 ambapo tunakwenda kucheza na ASEC Mimosas. Ni mchezo muhimu sana. Tuijaze Benjamin Mkapa, unanielewa? Tuijaze Benjamin Mkapa, tuwaoneshe Afrika ile tuzo tuliopewa haikuwa tuzo ya mchongo, ni tuzo kweli, tunaishi kwa vitendo.
Bwana, asante sana.
Kila la heri.
Poa. Kaka, mambo vipi?
Safi kabisa.
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Mimi nakufahamu, kwa wale wasiokufahamu.
Kwa jina naitwa Saidi Daudi, mwenyekiti wa tawi la Simba Karume Unstoppable.
Sawa, Side, hebu tuambie tuzo ambayo tumepokea juzi ina maana gani kwetu?
Tunzo tuliyopokea juzi ina maana kubwa sana. Kwanza umoja tuliokuwa nao mashabiki wa Simba na amani katika uwanja. Uwanja wa Taifa unaingia watu 60,000, tunaingia wote, tunatoka pamoja na kwa upendo na kwa amani. Kwa maana yake hii tunzo hii ni kuonesha Simba kwamba sisi tunaipenda na vile vile tunaonesha ukubwa wetu katika mashindano hayo. Kwa hiyo maana yake tumeipokea uzinduzi wa mashindano haya ya CAF. Maana yake CAF wameangalia mashindano mengi sana na kategori nyingi sana. Maana yake unaona kila mashindano yanapokuja, mechi yoyote, sisi tunajaza uwanja. Tunapotoka uwanjani tunatoka kwa amani na upendo. Kwa hiyo mimi niseme tunzo hii ni kubwa na faraja kubwa kwa washabiki wa Simba na wapenzi wa Simba. Ni tunzo yetu, tuiendo na tuendelee kuonesha umoja na ushikamano katika mechi yetu ya tarehe 25 ili kuelekea kuonesha ukubwa wetu kwenye mashindano ya klabu bingwa kwenye makundi kuelekea robo finali.
Ulikuwa kwenye hali gani siku ambayo unaangalia ule mchezo wa fainali na Simba sisi tunaenda kutoa ile tuzo? Tunatangazwa pale kwamba sasa hii tuzo ni mali yetu, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Salim Abdallah Try Again Mwene akiwa anaenda kuichukua ile tuzo. Wewe binafsi ulikuwa katika hali ya namna gani?
Kwanza nilikuwa naangalia ile finali, lakini nilikuwa na hali ambayo sikutegemea. La nilivyoisikia nilishtuka kidogo na kuona kwamba hizi hapo kwamba kuna Halali, kuna Wydad, kuna Mamelodi, lakini nikaja nikafikiria nikaona kwamba ni kitu kweli kimetokea, kwa sababu sikutegemea kama naweza tukapata tunzo, lakini kuja kuangalia nikaona kweli kama fainali watu wameingia bure, lakini sisi kwenye mechi ya uzinduzi ilikuwa kiingilio na tuliuza tiketi mapema na tiketi ziliisha mara moja. Kwa hiyo ilikuwa ni faraja kubwa sana na kujipongeza na kuona kwamba tuongeze juhudi. Kama tunzo hizi zinakuja kwetu Tanzania, ni Tanzania tunaitangaza pamoja na nchi yetu na uongozi wa Mama Samia tunaona unazidi kuimara katika michezo. Kwa hiyo ndio maana tumejipongeza sana wana Simba na kufurahia. Kwa hiyo nilivyoipokea nilikuwa na furaha kubwa sana na kuona da kama ni sisi leo tumepata tunzo hii, basi tuongeze nguvu kubwa sana ili tuweze kupata tunzo nyingi na nyingi na nyingi zaidi ya hizi. Leo tumepata hii, kesho tutapata kikosi bora, kesho kutwa tutapata viongozi wanaoongoza mpira Tanzania kupitia Simba Sports Club. Kuendelea kupata tunzo kwa sababu ya kuongoza mpira kwa weledi zaidi.
Kwa mashabiki hili ni deni au kwa mashabiki hii ni hongera kwa kile ambacho wamekifanya?
Hii kwa mashabiki ni deni kubwa sana, kwa sababu tumeona haya ni mashindano mapya ambayo imejumuisha timu 8 tu na mashindano yalikuwa ni mafupi, tumecheza mechi moja, kanuni imetutoa, lakini ni deni kubwa ambayo tunaenda kwenye makundi, tuna mechi 6 ambazo 3 ni uwanja wa Taifa, 3 ni ugenini. Kwa hiyo maana yake sasa tuoneshe kwamba hii tunzo hatukupewa kwa bahati mbaya, bali tumepewa kwa uwezo wa mashabiki na umoja tuliokuwa nao. Turudi kwenye hamasa, turudi na kimaiki chetu, tuzunguke, tuhamasishe. Tumeona wenzetu wameweka siku 14 kukata tiketi kwenye mechi halali. Sisi ingekuwa ni mechi halali ndio tunacheza nao Simba, ni siku 2 tu au siku 3 tiketi zimekwisha. Maana yake desturi yetu ni kwenda uwanjani, wenzetu desturi yao ni kwenda kwenye TV. Kwa hiyo tuendelee kudumisha desturi ya kwenda uwanjani. Yaani katika timu ambazo tunakwenda uwanjani kuangalia mechi, ukimtoa Halali ni Simba Sports Club, zingine labda waingie bure, lakini kama ni kiingilio ni fedha hawawezi kujaa. Lakini ninachosema ni kwamba Simba Sports Club tuendelee na passion yetu ya kuweza kujaza uwanja kwa kutumia pesa. Wale wanaotaka kuuziana tiketi kwa 2500 waendelee. Sisi ni 10,000, 7,000, 20,000 mpaka 300,000. Sisi tunaingia uwanjani na uwanja lazima ujae. Ukitaka uamini kwamba sisi hatuangalii, zikiisha za 7,000 tunakata za 10,000, zikiisha za 10,000 tunakata za 30,000 mpaka tuhakikishe tumemaliza. Naamini kwamba CAF wameliona hilo na ndio maana wametupa tuzo hii.
Bwana, mimi nikuhakikishie pale Karume Unstoppable tutapita na tuzo hili.
Mimi nachowaomba kwanza uongozi wa Simba na wewe pia Tony, naomba sana mpite Karume kwa sababu tuliongea mengi sana japokuwa hajatokea kwenye mechi ya mtani, lakini tunaomba mpitishe ile tunzo kwa sababu ndio washabiki wenye tunzo yao, na sisi tunasema kwamba tutawapokea kwa shangwe kubwa sana na tunawakaribisha mapema tu, taarifa mapema, tutawaambia wanakarume wote, jamani, tunzo inakuja, na mimi nimekuja hapa kwa ajili ya kujua lini tunaleta tunzo yetu hapa. Kwa hiyo tunawaambia wanakarume wote tuendeleze kudumisha kwenda uwanjani, Costa 6 Costa 4 ni kawaida yetu, maana yake tunakwenda kujaza uwanja. Sasa klabu ya Simba imesema tunzo inaileta Karume. Sasa mimi nawaambieni watu wa Karume, tuipokee tunzo, ni yetu sote.
Hauna baya.
Sina baya.
GB 64 wewe njoo kae hapa. Ah, basi ukashatokea wewe tulia hapa hapa kwanza. Kwanza mimi nawe tuna story nzuri kabisa. Mimi na wewe tuna story gani unafikiri nataka niseme?
Story nzuri. Bado sijaingia akilini kwako. Hebu nipe hiyo story kwanza tupate kuijua.
Unajua mimi nina deni kwako wewe.
Deni unalo kubwa mpaka sasa hivi, deni unalo kubwa, lakini kwa sababu ni kiongozi wangu mimi nasubiria.
Sasa wewe usitaje jina wala usimesheni. Mwambie mwenyewe bwana ujumbe umemfikia na bado unasubiri ile zawadi.
Mimi bwana, ujumbe umenifikia na ninasubiria zawadi. Najua hizi siku mbili tatu kuna changamoto zilitukuta, lakini all in all hatukufungwa kwa sasa, mpira tumefungwa kitraditional. Kwa hiyo moja kwa moja wala isikutoe hii mchezoni, sisi bado tuko pamoja, tunaipambania Simba yetu. Basi pindi unapopata ujumbe huu, naomba hadi itimie.
Sawa, atakuwa amesikia tayari. Tuzungumze hii tuzo. Ulikuwa unafuatilia mchezo wa fainali, lakini pia ulipata nafasi ya kuona sisi Simba tunapokea tuzo ya mashabiki bora Afrika. Ulikuwa kwenye hali ya namna gani na nini ambacho ulikuwa unajisikia nyakati hizo?
Bwana, mimi kikubwa wakati ile tuzo inatangazwa, kwanza nilipiga picha ya Ahmed Ally. Aise, tuna msemaji. Kwa sababu ile tuzo ukiangalia, mimi nimefuatilia sana ile tuzo kategori zake mpaka unakuja kuipata ile tuzo. Ile tuzo huwezi kuipata, lazima uwe na vitu vitatu. Yani before match, how you play a role before a match, how you play a role during a match, how you play a role after the match. Before a match, tunaangalia zile hamasa. Hapa kikubwa hapa Ahmed Ally aliplay part kubwa sana.
Yaani wasioelewa kimombo tuweke kwenye lugha ya Kiswahili. Anza msamiati moja moja tuweke vizuri kwenye lugha ya Kiswahili.
Tunaposema before a match,
Yaani matukio au vile ambavyo mnavifanya
matukio yote yale tuliyoyafanya kabla ya mechi, ina maana wale viongozi wa CAF, kwa sababu dunia sasa hivi iko kiganjani, ina maana walikuwa wanafuatilia vile vitu kabla ya mechi.
kabla ya mchezo. Yes, kabla ya mechi. Sahihi.
Yani Simba the way, sawa, yale mashindano wakati anakuja kufunguliwa kabla ya mechi, watu wa Simba, mashabiki wa Simba, viongozi wa Simba, how we plan, tuliplani vipi mechi yetu, sawa eh? Na ukiona matukio yale, tulianzia Serena Hotel katika uzinduzi wa jezi, tukatoka pale tukaanza kuelekea kwenye matawi, sawa eh? Kwenye hamasa, tukatoka pale tukaenda tena tukaanzisha mashindano madogo ambayo tulicheza mashindano ya matawi yale, Beach Bonanza ile, AFL Beach Bonanza. Kwa hiyo moja kwa moja viongozi wote wa CAF, wa FIFA wakiingia kwenye mitandao wakiona vile vitu wanaona kweli mashabiki wa Simba ni bora, na kweli tulicheza tukaja mpaka tukapata bingwa. Hamasa mtaani tukarudi, hamasa zilikuwa kubwa, umeelewa hapo? Jinsi the way watu walivyoact katika kununua tiketi, tiketi ziliisha one day before. Tiketi zikawa zimefanya nini, zikawa sold out. Yaani ile moja kwa moja inakuonyesha kabisa thamani ya haya mashindano, mashabiki wa Simba tuliyachukuliaje.
Sawa. Mbili.
Ukija kwenye uwanja, the way tulivyoingia uwanjani, yani early in the morning watu tuko uwanjani saa 4 tu na saa 5 sisi tuko uwanjani. Shughuli zinaanza saa 11, lakini tayari watu asubuhi tu saa 4 mageti yashafunguliwa, saa 5 watu wameujaza uwanja mpaka saa 9 uwanja uko full house. Kwa ile moja kwa moja mpaka viongozi wanaingia, tofauti na wenzetu hao upande wa pili hao. Unakuta shughuli zinaanza, wao ndo wanaanza kupalamia mageti mpaka wanavunja mageti, lakini mashabiki wa Simba ni wastaarabu, huwa wanatangulia afu viongozi ndo wanafuata nyuma na shughuli zinaendelea. Na the way tuko ndani ya uwanja sasa vile vile, angalia the way tulivyochukulia ile ufunguzi unaanza, sherehe zote mpaka tunaenda kuianza mechi, tunatanguliwa goli, mashabiki wa Simba bado wanaisupport timu yao, tunasawazisha goli, tunakuja tunaongeza goli la pili, jamaa wanasawazisha, bado tuko na timu yetu. Kwa hiyo moja kwa moja CAF wakaona kabisa kwamba mashabiki wa Simba ni mashabiki wa aina gani. Jamaa wanapata sare, mechi imekwisha. After the match tunaona kabisa kwamba mashabiki wa Simba wametoka, ni wastaarabu, tunatoka yani kwa amani. Yani watu wengi, watu elfu karibuni 70,000 mpaka 80,000 Lakini nje watu wamejaa, ndani watu wamejaa, lakini hakuna fujo aina yoyote, hakujatokea madhara aina yoyote. Hivi ndio vitu ambavyo vilopelekea mpaka sisi tupewe hii tuzo. Kwa hiyo mimi nilivyoipata, nilivyoiona ile tuzo kwamba bwana tunaenda kupewa. Kwanza ilivyotangazwa tu mimi nikajua hii tuzo lazima tutafanya nini? Tutaichukua. Baadaye anatajwa Salmu Try Again, mwenyekiti wetu mpendwa wa bodi, anaenda anachukua ile tuzo. Basi yani kuna kitu fulani nilifarijika, nikasahau mpaka yale matokeo na wale jamaa wa Ndala FC. Yani yale mimi niliyasahau. Kwa sababu wewe fikiria, wewe unapoa tuzo kubwa kama ile na rais wa mbele ya rais wa FIFA, mbele ya rais wa CAF, dunia nzima inatazama kwamba mashabiki wa Simba ni mashabiki bora, lakini wenzetu mashabiki wao wanakunywa supu chafu.
Achana nayo, hilo limepita. Sasa mara baada ya kuitoa hili tuzo kwetu sisi mashabiki ni deni kiasi gani kuhakikisha tuna maintain vitu vizuri kama vile ambavyo tumevifanya kwenye AFL?
Yani kikubwa sio tuzo, kikubwa yani tutaendeleaje sasa kuchukua tuzo kama hii, kwa sababu tayari hii ishakuwa kama ni deni. Umeelewa? Kwa CAF. CAF ina maana moja kwa moja washatupa tuzo. Sisi sasa kuna vitimu vidogo vidogo, kuna timu zingine kubwa nao watakuwa wanaitaka hii tuzo. Kwa hiyo mashabiki wa Simba, mashabiki wenzangu, wanachama wa Simba wote, sasa hili nishakuwa ni deni kwetu, deni kwa CAF, deni kwa nchi. Kwa hiyo hii inatakiwa iwe endelevu, sio tumepata sasa hivi baadaye tufanye nini? Tupotee. Kuna kitu na waasa mashabiki wa Simba kilichojitokeza kwenye dabi ile. Goli la tatu, goli la nne, unakuta viti vyote vinakuwa vyeupe. Hapana, mpira ni dakika 90, tunatakiwa tukomae mle ndani. Tuisupport timu yetu mwanzo mwisho mpaka filimbi ya mwisho inapigwa. Sisi tunatakiwa tuwepo wapi? Uwanjani. Sasa hii isije ikajitokea tena. Kwa hiyo kuelekea katika mashindano ya CAF yanayoanza katika group stage, mimi pale ndo nahesabu mashindano ya CAF yanaanza. Pale inatakiwa sasa timu yetu tuisupport timu yetu kwa 100%. Yaani ile iwe kama trailer kwenye AFL. Sasa hivi sasa huku tunakuelekea, huku ndo kwenye sehemu yetu. Kwa hiyo tunatakiwa tuisupport timu yetu 100%. Kuanzia kwenye kuinunua tiketi ili tuujaze uwanja, kwenye kuisupport timu yetu, kushangilia timu yetu, na vile vile kwenye swala la nidhamu. Yaani sisi tuwe watu wa nidhamu. Umeelewa bwana? Tatizo limejitokeza, mshabiki wa Simba au mwanachama wa Simba kuwa mpole. Sawa, ili tuweze kufanya nini? Kulinda status yetu kuelekea kwenye nini? Kupata tuzo nyingine, kwa sababu hii tayari ishakuwa nini? Ishakuwa deni. Kwa hiyo sisi kwa upande wa Tanzania na East Africa, nadhani ndio nchi ya kwanza kupewa tuzo hii. Nadhani Afrika nzima ni timu kama mbili au tatu. Sisi ni timu ya tatu. Washapewa National Al Ahly, washapewa Raja Casablanca. Kwa hiyo Simba ni timu ya tatu kuchukua tuzo hii. Kwa upande wetu ndio timu ya kwanza kupewa tuzo hii, na kila kitu kizuri siku zote huwa kinaanziaga Simba. Najua kabisa vyula vyulani nao watakuwa ni watu wa kuiga, watataka waige. Kwa hiyo na wao watabehave, watafanya nini, watajifanya waujaze uwanja, waisupport, lakini najua hao uvumilivu hawana. Kwa sababu watakaja kuja kufanywa pale, wanaweza wakaujaza uwanja, lakini behavior wakija kufungwa pale tayari huwa hawanaga simile, tofauti na mashabiki wa Simba. Kwa hiyo mashabiki wa Simba, sawa, hili ni deni, sawa, tuwe na mwendelezo mzuri ili tuweze kupata tuzo zaidi ya hii.
Tumalize GB 64. Pap, tuzo mbele yako hii hapa. Tumekupa mkononi au unaiona mbele yako hapa. Kitu cha kwanza ambacho utafanya ni nini?
Yaani kitu cha kwanza, sijui nitafanya nini yani. Sijui ni busu, sijui ni kumbatie, sijui nifanye nini. Lakini kitu cha kwanza kwanza lazima nipige nao selfie alafu nirushe kwenye mitandao, watu wote wajue kabisa kwamba GB 64 shughuli aliyoifanya zawadi ndio hii.
Duniani wao.
Yaani hicho ndio kitu cha kwanza.
Sawa, asante sana.
Thanks a lot.
Sawa, hizo ni hisia mbalimbali za mashabiki kutoka katika mitaa mbalimbali hapa Dar es Salaam, lakini kila mmoja akieleza hisia zake kulingana na ile tuzo mashabiki bora Afrika ambayo tumeipata mwisho wa wiki hii. Mimi ni Tobias Sebastian kutoka Simba TV. Asante sana.